Naam, mambo vipi shabiki wa Big Story, haiupo good, endelea kubaki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kuendelea kuenjoy kila taarifa kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Story ni nyingi kuhusiana na HAMISSA MOBETTO pamoja na AZIZ KI. Tumeweza kuona mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hivi sasa na mengi yakiwa yanazungumzwa ya kwamba penzi limezidi kukolea na ndio maana Stephane Aziz Ki ameamua kubaki mazima kabisa kuendelea na ratiba zake za kisoka hapa kwetu Tanzania. Lakini pia HAMISSA MOBETTO anahusishwa na swala zima kabisa la kuhitaji kuweza kumzalia Stephane Aziz Ki kutokana na ukaribu ambao wameweza kutengeneza kwa muda mrefu. Basi moja kati ya kitu ambacho kina trend sasa hivi ni kuhusiana na ndoa pamoja na kuweza kumzalia Stephane Aziz Ki. Mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba bado mambo yanazidi kuwa moto na tumeweza kuona baadhi ya Insta story za Stephane Aziz Ki akiwa anamposti sana HAMISSA MOBETTO kuanzia Instagram mpaka kwenye mtandao wa X. Sasa hivi mambo yamekuwa ni wazi, lakini pia ukaribu ni mkubwa zaidi. Tumeweza kuona kwenye baadhi ya madil HAMISSA MOBETTO akiwa karibu zaidi na AZIZ KI. Yote ni kuhitaji kuweza kuwa karibu kutokana na mapenzi ambayo walikwenda kuyatengeneza. Sasa hivi story ndio hiyo ambayo iko ina trend zaidi kufuatia katika mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na matukio mbalimbali ambayo yameweza kujiri. Basi na hii ni moja kati ya story kubwa sana ambayo inamhusu HAMISSA MOBETTO pamoja na Stephane Aziz Ki. Japokuwa Hamisa tayari anahusishwa kuweza kuhitaji kumrudia Harmonize Diamond Platnumz, na hizo ni tetesi tu ambazo zipo kutoka kwenye vyanzo vya habari. Tunafahamu mtu ambaye waga akiongea kitu basi waga kinakuwa kweli. Hapa namzungumzia Mange Kimambi ambaye tumeweza kuona live yake akiwa anazungumzia mahusiano ya AZIZ KI pamoja na HAMISSA MOBETTO ya kwamba yako moto, lakini unaambiwa kabisa kwamba Mobetto anahitaji ukaribu na Diamond kwa sababu tumeweza kuona umebarikiwa kuwa na mtoto wa kiume Jaydan ambaye bado naye pia kuna gumzo nyingi ambazo zinaelezwa ya kwamba yawezekana sio mtoto. Kwa hivyo story ni nyingi, ukizungumzia masuala ya entertainment basi uachi kuzungumzia yote ambayo yamekuwa yakiendelea. Na taarifa nyingine ambayo imezidi kuwa na makali zaidi ni kuhusiana na kile kiwango ambacho AZIZ KI amekuwa nacho. Inasemekana kwamba kimeweza kudrop kutokana na ukaribu ambao alikwenda kuanzisha na Hamisa, na tunafahamu kabisa kwamba mchezo huu wa soka unahitaji kuweza kuwa na uvumilivu mkubwa. Kwa hivyo ukishaanza kujichanganya tu basi tayari unakwenda kupoteza ile attention yako ambayo watu wamekuwa kuona nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo HAMISSA MOBETTO naye pia anazungumza ya kwamba ameweza kuporomosha kile kipaji ambacho AZIZ KI tumeweza kumuona nacho kiwango chake toka siku ambayo anatua hapa na mpaka leo ambapo tunamuona kidogo kuna mabadiliko ambayo yapo, na hivyo waja huwaga hawakosi sababu ya kuweza kuzungumza. Lakini story kubwa ndio hiyo, ukaribu ambao umeweza kutengenezwa kwa muda mrefu umeweza kusababisha mengine makubwa ambayo yamekuwa yakizungumzwa zaidi, ambapo tumeweza kuona mengi na mengi ambayo yamekuwa yakiongeleka kufuatia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hapa hii ni Big Story, subscribe lakini pia turn on notification.